Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
ولذلك كان من هدي نبينا صلى الله عليه وسلم أن يبشر أصحابه بقدوم هذا الشهر الكريم. ففي مسند الإمام أحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه: قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. يقول الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى في لطائفه: هذا الحديث أصل في تهنئة المسلمين بعضهم بعضا بشهر رمضان. كيف لا يبشر المؤمن بفتح أبواب الجنان؟ كيف لا يبشر المذنب بغلق أبواب النيران؟ كيف لا يبشر العاقل بوقت يغل فيه الشيطان؟ من أين يشبه هذا الزمان زمان؟ أمة الإسلام، إن بلوغ شهر رمضان نعمة عظمى ومنة كبرى، عرف ذلك سلف هذه الأمة من الصحابة ومن تبعهم بإحسان. يقول الحسن البصري رحمه الله: إن الله عز وجل جعل شهر رمضان مضمارا لخلقه يستبقون فيه بطاعته إلى مرضاته، فسبق فيه قوم ففازوا وتخلف آخرون فخابوا. فالعجب من اللاعب الضاحك في يوم يفوز فيه المحسنون ويخسر فيه المبطلون. يقول الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى: بلوغ شهر رمضان نعمة عظيمة لمن أقدره الله عليه، ويدل لذلك قصة الثلاثة الذين استشهد اثنان منهما ومات الآخر على فراشه، فرؤي في المنام سابقا لهما، فقال صلى الله عليه وسلم: أليس قد عاش بعدهما سنة وصلى لله كذا وكذا سجدة وأدرك رمضان فصامه، والذي نفسي بيده إن بينهما لما بين السماء والأرض. الحديث رواه الإمام أحمد في المسند. أحبتي الكرام، الأعوام تجري والأنفاس معدودة. Ndugu zangu katika iman, masiku yanakwenda haraka na umri wa mwanadamu ni mahdud fi hadhihi alhaya. Allah subhanahu wa ta'ala kashamkadiria kila muislamu, kila mwanadamu umri atakaoishi maisha ya dunia. Hakadha ahibati alkiram, fallabibu alaqil, mwenye akili na busara, man yastaghillu hadhihi alfursa, ni yule anayetumia fursa ya uhai wake katika kujikusanyia mema na kuwafanya maandalizi fi yaum alqiyama. Ummat alislam, wa nahnu naishu fi jawi Ramadan, tunaishi katika ulimwengu wa Ramadhani, likiwa leo ndiyo Jumaa ya kwanza wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, kana min hadi nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam, panapofikiwa mwezi wa Ramadhani, kana yakhtubu wa yubashiru sahabatahu alkiram, alikuwa akiwapa bishara masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim, kwa sababu wamekabiliwa na mwezi na mausim adhim, mausim tatanazzalu fihi arrahamat Allahu azza wa jalla anateremsha rahma, shahrul maghfira, shahrul itq minan niran, mwezi wa maghfira, mwezi wa waja wa kuwashwa huru na moto, waliyadhu billah. Lidhalik masahaba walikuwa wanafahamu vyema kwamba Ramadhani ni mausimu wa taa, mausimu wa watu kuzidisha kufanya taa, والتقرب إلى الله عز وجل بكثير من الطاعات والقربات. ولذلك كانوا يسألون الله عز وجل 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعون الله عز وجل 6 أشهر أن يتقبل منهم ما فعلوا في رمضان. لماذا أحبتي الكرام؟ لعلمهم، ni kwamba wanafahamu vyema ma lihadha ash-shahri min khasa'is wa mumayyizat la tujadu fi ghayrihi min ash-shuhur. Ahibati al-kiram, ayuha al-mu'minun, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba ridwanullahi alayhim jami'an, na sisi tunajiambia nafsi zetu, qad ja'akum ramadhanu shahrun mubarak, umewaijieni Ramadhan, mwezi uliobarikiwa. Falbarakatu fi Ramadhan, baraka iliyoko katika Ramadhani ni kwamba masaa yake yote ni mubarak. Al-a'malu fihi tudha'af, amali unayoitenda Ramadhani haifanani na amali unayoifanya katika miezi mingine. Kana yubashiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayaqulu qad ja'akum ramadhanu shahrun mubarak iftarada Allahu alaykum siyamah, Allahu azza wa jalla amefaradhishieni kufunga, lianna as-sawma ruknun min arkani al-islam wa mabanihi al-'idham, saumu ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Lidhalika yajibu ala kulli muslimin balighin aqil salimin min al-a'dhar an yasuma shahra Ramadan al-mubarak. Iftarada Allahu alaykum siyamah tuftahu fihi abwabu al-jannah, Allahu azza wa jalla anaifungua milango ya janna. Limadha ya ibadallah? Lianna fi Ramadan yakthuru fihi almuhsinun, wanakithirika na wanakuwa wengi wenye kutenda wema. Ahibati alkiram. Watughlaqu fihi abwabu an-nar, na milango ya moto inafungwa. Liqillati almudhnibina fi hadha ash-shahr almubarak, kwa sababu wenye kufanya makosa na madhambi katika mwezi wa Ramadhani unakuwa ni wachache. Lidhalika Allahu azza wa jalla anafunga milango ya moto. Watusaffadu fihi shayatin, Allahu azza wa jalla anawafunga wale maradatu shayatin alladhina yasudduna an-nasa an sabilillahi azza wa jalla, mashayatini ambao kwamba wanakuwa ni kipingamizi kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kurudi kwa Mola wao. Fihi lailatun, katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja, khairun min alfi shahr, al'amalu as-salihu fi hadhihi al-layla khairun min al-'amali fi alfi shahrin laysa fiha laylatul qadr. Amali unayoifanya moja Muislamu katika usiku huu ambao ni Lailatul Qadr ni bora kuliko amali na taa unayoifanya katika miezi mingine, miezi 1000 ambayo kwamba ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Lidhalika ahibati alkiram, anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, hadha alhadith aslun ay dalilun, hii hadithi ndiyo dalili ambayo ina wahalalishia Waislamu kupeana tahnia na kupeana hongera watakapofikiwa na mwezi wa Ramadhani. Kaifa la yubasharu almu'min, vipi asipewe bishara Muislamu fi shahrin, katika mwezi ambao kwamba tuftahu fihi abwabu aljinan, milango ya pepo inakuwa wazi, watughlaqu fihi abwabu an-niran, na milango ya moto inafungwa. Kaifa la yubashar? Anasema rahimahullah, min aina yushbihu hadha az-zamana zaman, utapata wapi katika msimu mwingine na zama nyingine zisizokuwa mwezi wa Ramadhani? Ahibati alkiram, ummat alislam, inna idraka Ramadhani ni'matun adhima, kufikiwa muislamu ni mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa sana ambayo muislamu Anatakiwa arudishe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min almuslimin alyawm, ni wangapi katika Waislamu leo, kanu ya'muluna an yudriku Ramadhan, walikuwa na matumaini ya hali ya juu kwamba watadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakinnahum al'an fi dhulumati alqabri wal'iyadhu billah, wako katika giza la kabri. Ndugu yangu katika iman, wewe na mimi ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia hii fursa adhima, fursa dhahabia, vipi tuichezee fursa kama hii? Ahibati alkiram, ayuha almu'minun, anasema al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, inna Allah azza wa jal ja'ala Ramadhana midmaran li khalqihi yastabiquna fihi bita'atihi ila mardatihi. Allah azza wa jal ameuweka mwezi wa Ramadhani midmaran, ay maidanan lisibaq, ni uwanja wa watu kufanya mashindano, wala si mashindano ya kukimbia, wala si mashindano kupimana na nguvu. La, ahibati alkiram, ala inna sibaqa sibaqu zuhdin, mashindano yaliyokusudiwa hapa ni sibaqi ya akhirah, watu kufanya musabaka katika taati na khairat. Inna Allah azza wa jal ja'ala Ramadhana midmaran li khalqihi yastabiquna fihi bita'atihi ila mardatihi. Anasema rahimahullah, fasabaqa qaumun fafazu, wapo katika Waislamu baada ya kujua kwamba Ramadhani ni mwezi wa watu kushindana, hawakukubali kukalia nyuma. Fasabaqu, wakatangulia, fafazu, wakawa ni wenye kufaulu na kuna lisaada. Watakhallafa akharun, na wengine wakakalia nyuma. Fadha'u awqatahum, wakapoteza nyakati zao, fi lahwi wal-la'ib, katika machezo na pumbao. Fakhabu, wakawa ni wenye kutoka patupu. Anasema rahimahullah, falajab, jambo la kushangaza, jambo la kustajabisha, min al-la'ibi adh-dhahik, kwa yule ambaye kwamba anacheza mwezi wa Ramadhani na anapoteza wakati wake kwa kucheka na lahu na la'ib, fi yawmin, siku ambayo kwamba yafuzu fihi almuhsinun, watakapofaulu wale waliotenda mema katika huu mwezi wa Ramadhani, wayakhsaru fihi almubtilun, watakapopata hasara wale wavivu, wale ambao kwamba kanu yasauna fil batil, walikuwa wakipoteza wakati wao katika mambo ya batil. Ummat alislam, ndugu zangu katika iman, hadha ash-shahr al-azim, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, khassahu Allah subhanahu wa ta'ala bi khasa'is 'azima. Allah azza wa jalla ameuhusisha mwezi huu kwa mambo ambayo kwamba haupatikani katika miezi mingine. Min hadhihi alkhasa'is ahibati alkiram, ni katika khususia za mwezi huu na fadhila ya mwezi huu, anna Allah azza wa jalla faradha ala ibadihi siyama hadha ash-shahr al-mubarak. Na hili ndilo lengo la kwanza kubwa katika mwezi wa Ramadhani. Muislamu anatakiwa alitekeleze kisawasawa, nayo ni kuifunga saumu ambayo Allah azza wa jalla ametufaradhishia sisi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na utukufu wa ibada ya saumu, ahibati alkiram, la yakhfa ala ahad, haifichamani kwa muislamu yoyote. Yakfika qawlu Allah azza wa jalla la'allakum tattaqun. Law lam yakun min fawaid as-siyam illa iktisabu al-muslimi taqwa Allah azza wa jalla lakafa biha fakhra, lakafa biha sharafa. Law kama kungelikuwa hakuna faida anayoichuma muislamu katika ibada ya saum isipokuwa ni ucha Mungu, ndugu zangu katika iman, ingelitosheleza kuwa hii ni fadhila ya kutosha. Kaifa wa fi siyami fadailu adida. At-taqwa ya ibadallah, taqwa Allah azza wa jalla hiya wasiyatu Allah azza wa jalla lil awwalin wal akhirin. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. تقوى الله عز وجل هي خير لباس المسلم.
Taqwa Allah azza wa jal hiya khairu libasi almuslim. Ucha Mungu ndugu zangu katika iman ndiyo vazi bora ambalo Muislamu anatakiwa alivae. Kadhalik taqwa Allah azza wa jal ndiyo sifa pekee ambayo Allah azza wa jalla anapokea ibada za waja wake. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ahibati alkiram, min fadaili hadha ash-shahr al-mubarak أن النبي صلى الله عليه وسلم سن لنا قيام ليالي هذا الشهر المعظم. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea sunna ya kusimama usiku. Warattaba ala dhalika fadail adida min ahammiha يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أحبتي الكرام، من أعظم مقاصد هذا الشهر العظيم, ni katika makusudio na malengo makubwa ya saumu, ahibati alkiram, ni muislamu panapomalizika mwezi wa Ramadhani awe ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Man minna ya ibadallah, ni nani katika sisi ambaye hataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ahibati alkiram, lidhalika ni fursa adhima an nasuma fi hadha ash-shahr imanan wa ihtisaba, wa hadha shartun muhimun wa qaidun adhim yaghfulu anhu kathirun min almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefungamanisha sharti adhim ambayo kwamba ili usamehewe madhambi yako ni kwamba labud kila unapofunga wewe uweke azma kwamba ana asumu imanan billahi azza wa jal wa ihtisaban al-ajra min Allah azza wa jal. Leo wengi katika Waislamu wanafunga lakini la tahdhuru fi nufusihim hadhihi al-maani al-jalila, hawaweki katika nafsi zao kwamba mimi nafunga imanan wa ihtisaba. Watu wanafunga kwa kuwa ni mwezi wa watu wafunge, basi na mimi nafunga. La ya ibadallah, ili upate thamara na matunda ya saum, la budda an tastahdhira fi nafsika kulla layla indama tubayitu an-niyya annani asumu lillahi muhtasiban al-ajra minhu jalla wa ala. Min fadaili hadha ash-shahr al-mubarak ahibati al-kiram, lillahi fi kulli laylatin utaqa'u min an-nar. Faqad sahha an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kama fi jami' at-Tirmidhi min hadith Abi Hurairah أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في طرف حديث: لله عتقاء من النار وذلك كل ليلة من رمضان، فيا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Ewe unayetaka khairi, فهذا ميدان للخير فليتسابق المتسابقون، ويا باغي الشر, na wewe unayetafuta shari, أقصر, wachana na shari. فهذا ليس شر الشر، ليس هذا شهر الشر, huu si mwezi wa shari. أقصر يا عبد الله، لا بد أن تري الله عز وجل في نفسك خيرا. Muonyeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako kwamba wewe unataka khairi, na uchukue ahdi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utasimama حق القيام كما علمنا نبينا صلى الله عليه وسلم. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي الكرام، من تأمل سيرة السلف في رمضان يرى أمرا عجيبا. Ndugu zangu katika iman, utakapotamali sira na mwenendo wa wema waliotangulia Akiwemo ala rasihim nabiyuna sallallahu alayhi wasallam wa sahabatuhu alkiram. Ukiangalia mwenendo wao katika mwezi wa Ramadhani, tara ajaban ajiba. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan kama akhbara bidhalika Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Quran. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani ajwada an-nas, ni mkarimu, ni mwingi wa kutoa. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na anazidisha ukarimu wake katika mwezi wa Ramadhani alayhi salatu wassalam. Kadhalik man taammala hala salaf katika mwezi wa Ramadhani, ala ra'sihim al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, kana idha dakhala Ramadhan, alikuwa Imam Malik rahimahullah unapoingia mwezi wa Ramadhani, taraka majalis at-tahdith wa mujalasat al-ulama wa aqbala ala kitabillahi azza wa jalla. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala alikuwa akifunga durusi zake za hadith na akisimama na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala qira'atan wa tadabbura. Wa yaqulu Umar radhiyallahu anhu, alikuwa Umar radhiyallahu anhu fima uthira anhu annahu kana yaqulu indama yadkhulu Ramadan marhaban bishahri ghufrani dhunub, takukurubisha mwezi ambao kwamba ni mwezi wa kusamehewa madhambi, ndugu zangu katika iman. Falajib, jambo la kushangaza Muislamu ni mwezi huu uingie na Muislamu awe yuko vile vile wala hakubadilika. Yaqulu Jabir radhiyallahu anhu fima naqalahu Ibn al-Mubarak fi kitab az-Zuhd, qala radiyallahu anhu: idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka 'anil kadhibi wal maharim ودع أذية الجار وليكن عليك سكينة ووقار ولا تجعل يوم صومك وفطرك سواء. Anasema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, idha sumta, utakapofunga, falyasum sam'uka wa basaruk, funge macho yako na masikilizi yako na ulimi wako na mwili wako mzima, anil kadhib, kutokamana na urongo na kuyazungumza ya haramu na kuyaangalia ya haramu. Waliyakun alayka sakinatun wa waqar, yatakikana ionekane athari ya somo katika maisha yako, uwe na sakina, uwe na utulivu na unyenyekevu, kwa sababu somo ni madrasa ambayo kwamba makusudio yake ni tahdhibu nafs, ni kuja kurekebisha tabia wale ambao kwamba walikuwa hawana tabia katika nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ni hasara kubwa ndugu yangu katika imani kuwa mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani uwe uko sawa sawa. Wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawaa, usifanye siku leo ufunga na usiku ambayo kwamba haufungi uko sawa sawa, hauna tofauti. Lidhalika yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Jabir ibn Samura inda Ahmad fi hadithin tawil, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfu rajulin adrakahu Ramadhanu hatta insalakh falam yughfar lah. Allah subhanahu wa ta'ala amfanye dhalil au amekuwa dhalil, imma an takuna jumla inshaiya au jumla khabariya. Amekuwa dhalili yule ambaye kwamba adraka Ramadhan, ameingiliwa na mwezi wa Ramadhan, falam yughfar lahu, kisha asiwe mwenye kusamehewa madhambi. Ndiyo maana ukiangalia katika fadhail nyingi zilizokuja za somo, ahibati alkiram, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anafungamanisha somo na ghufranu dhunub. Madha yadullu hadha? Inamaanisha nini hii? Inamaanisha kwamba Ramadhani ni mwezi wa kusamehewa na madhambi. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ila akhir alahadith allati dhakarnaha. Ahibati alkiram, ummat alislam, tuchukue ahdi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile tuko mwanzo wa Ramadhani, bado una fursa, hujapoteza muda. Nujaddid ahdana ma Allah azza wa jal, tufanye tajdidi ahdi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakfi hadha, yatosha yale miaka tuliyopoteza sudan wa habaa katika mambo ambayo ni ya upuzi yasiyokuwa maana. Hadha yakfi ahibati alkiram.
La yadri ahaduna, hakuna katika sisi anayejua ni nani atamaliza mwezi wa Ramadhani. Ni fursa tumeipata, falnastaghilla hadhihi alfursa ahibati alkiram. Ndugu zangu katika iman, kabla sijashuka kwenye mimbar, nikiwa nimesimama hapa juu, kuna sura ambayo kwamba inanijia ambao ni msiba kwa Masjid al-Azhar. Tumezoea sisi Ramadhani huwa kuna bwana anazunguka na zezeo na chechezo hapa ndani ya msikiti, kazi yake ni kufukiza baitun min buyuti llahi azza wa jalla, na alikuwa ana tamaa kubwa sana kushiriki na Waislamu wenzake siku ya kufunguliwa mwezi wa Ramadhani, kufunguliwa msikiti wa Azhar. Lakini kama nilivyosema, la yadri ahaduna, na hatufai kumsahau ndugu yetu Jamal. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataghammadahu birahmatih. Hakika watu wanaoifanya kazi hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu watukufu, ijapokuwa sisi tunaliona ni jambo pesi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam salla ala imra'atin, alikwenda kumswalia mwanamke baada ya kuzikwa, kwa sababu alikuwa na kazi ya kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unzur ila hadhihi alwaqi'a ahibati alkiram. Kwa hivyo yajibu alaina jami'an, katika dua zetu tusimsahau ndugu yetu Allah subhanahu wa ta'ala msamehe madhambi yake, na wote waliotangulia katika haki katika Waislamu, Allahu azza wa jalla yaghfir lahum dhunuba. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salam. Yaqulu Allah ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna siyama Ramadhana wa qiyamah. Allahumma waffiqna siyama Ramadhana wa qiyamah wa taqabbal minna min al-a'mali as-salihah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.